Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu katika imani. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutupa uhai na afya tukaendelea kuwepo katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie ibada zetu na atusamehe makosa yetu. Tukiendelea kukumbushana katika masuala yanayohusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhan, leo tutazungumzia kuhusu umuhimu wa imani katika ibada. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, man sama Ramadhan, yule atakayefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, imana wahtisaba, mtu huyu akawa na imani na matarajio ya kupata malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, khufira lahu ma taqaddama min dhambi, mtu huyu atasamehewa makosa yake yaliyotangulia, madhambi yake yaliyotangulia. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii inatufundisha umuhimu wa mtu kufanya ibada hii ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa imani. Wengi katika sisi tunafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani tukitaraji kwamba huu ni mwezi wa toba na sisi tutapata kusamehewa makosa yetu, lakini ni lazima tuangalie kwamba je, ibada hii tunaifanya kwa imani? Je, ibada hii tunaifanya inavyostahili? Kwa sababu ni lazima unapotaka kufanya ibada uifahamu imani na ujue nini maana ya imani. Tumeambiwa al-imanu an tu'minu billah, imani mtu ni kumwamini Allah, wa malaikatihi, ukawaamini malaika wa Allah, wa kutubihi, ukaviamini vitabu vya Allah, wa rusulihi, na ukawaamini mitume wa Allah, wal yaumil akhir, ukaiamini na siku ya mwisho, na ukaamini kadari, kheri na shari. Sasa ndugu zangu katika imani, wakati huo wewe unatarajia kusamehewa makosa yako katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, jiulize kwamba je, unaviamini vitabu vya Allah? Unayafuata maelekezo yake? Unamwamini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na mitume wengine? Je, unafuata maelekezo uliopewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam? Je, unawaamini malaika? Je, unaiamini siku ya mwisho? Na je, kama unaiamini siku ya mwisho, ni kiasi gani umejiandaa kwa siku hiyo? Je, unaiamini kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala? Lile linalokupata lolote unaliamini hili ni kutokana na Allah subhanahu wa ta'ala? Ukiwa hivyo, basi tarajia saumu yako ya mwezi mtukufu wa Ramadhani itakufanya wewe usamehewe makosa yako. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie saumu yetu ya mwezi wa Ramadhani iwe ni sababu ya kusamehewa makosa yetu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.